Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, tuna Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ahimiza amani umoja, BAKWATA ya kerwa ongezeko talaka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape tunajipanga kura zipigwe kidijiti, ataka Tanzania Afrika wawe salama mtandaoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mahojiano maalum, Balozi Amina akerwa viongozi kusubiri kusimamiwa. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko kusimamia agizo la Samia katika umeme. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ujenzi bomba la mafuta waiva Tanzania yatoa bilioni 484. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mbwa wang'ata watu 20,000 miezi 8, Daya ongoza. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM wapinzani washauri AFCON 2027 imarishe EAC. Habari katika ukurasa wa 7. Kajubi ang'atoka MCT, Sungura kumrithi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wimbi la wanafunzi latishia ubora wa elimu. Habari katika ukurasa wa 4. Neema kibao kwa Tanzania kuandaa AFCON. Wachumi waweka sawa wenye hoteli, viwanja vya michezo, wasafirishaji, serikali yajipanga, mechi kupigwa Dar Arusha Zanzibar, uwanja huu mpya kujengwa Arusha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 28. Jarida la afya, simulizi Profesa Swai alivyopona tatizo la kisukari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Nape, upigaji kura kwa mtandao unawezekana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwanafunzi aliyemcharanga mwalimu kwa panga asota rumande. Habari katika ukurasa wa 4. BAKWATA yataka elimu kwa mpiga kura. Habari katika ukurasa wa pili. Miaka 40 ya huduma ya maji kwa Water Aid. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TCCIA yawapa mbinu wafanyabiashara nchini, ni namna ya kuhimili ushindani soko huru Afrika. Wapewa mafunzo wakitakiwa bidhaa za Tanzania ziteke soko hilo. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa wawapa ujumbe uwarisi Samia viongozi wa dini. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kushirikiana na wawekezaji wa kimataifa kuendeleza sekta ya utalii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. TARURA kuunganisha Iringa Morogoro kupitia Kilolo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mavunde apongeza uwekezaji maabara ya MSA Geita. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Chande anza kazi akitaka ubunifu shirika la posta. Habari katika ukurasa wa 4. Upasuaji mdogo wa akili mirembe AI itawezekana ndani ya miaka 2. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika siku ya moyo duniani yafahamu magonjwa sugu ya moyo yanayoikabili dunia. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe lenye habari iliyopewa kipaumbele ni BAKWATA ukabila udini katu visitugawe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, yasisitiza kutunza amani ya nchi kwa manufaa ya wote, yakemea ukanda, itikadi za kisiasa zinazoenezwa na watu au vikundi vyenye nia mbaya ya kutaka kuivuruga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ripoti maalum, wataalamu waonya popo hatarini kutoweka. Habari katika ukurasa wa 4.
Meneja TARURA adaiwa kuwatisha maofisa TAKUKURU kwa bastola, habari katika ukurasa wa pili. Nipashe limeandika neema ya nukia Tanzania kuuza sukari ughaibuni, habari katika ukurasa wa tatu. Mahojiano maalumu mkurugenzi CMA afichua siri kuhusu uteuzi wake, habari katika ukurasa wa 5. Nchemba aomba Sweden kutoa zaidi misaada miradi uchumi, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Yanga tutatinga makundi kafu, hivi habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa awachukia wala rushwa nchini, habari katika ukurasa wa pili. Agizo la Rais Samia umeme litasimamiwa Dr. Biteko. Agizo la Rais tutalisimamia na kuhakikisha shida hii tunayoiona ndani ya kipindi cha miezi tunaipunguza kwa kiasi kikubwa, Watanzania wapate umeme wa uhakika, habari katika ukurasa wa 3. DC apiga marufuku vyandarua kufugia kuku, habari katika ukurasa wa 3. Maagizo ya Rais Samia yawakutanisha mawaziri, habari katika ukurasa wa 5. Taasisi ya Utu Kwanza watoa msaada, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi mgeni rasmi sikukuu ya wazee duniani, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwigulu ahimiza ushirikiano na Sweden. Waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameomba mfuko wa maendeleo ya Sweden Swedfund kuweka kipaumbele cha kuisaidia Tanzania kuwekeza katika sekta za uzalishaji ili kukuza, habari katika ukurasa wa 3. Chatanda ataka miradi ya kiuchumi UWT, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni BAKWATA tuna imani na Samia, yaridhishwa na utendaji kazi wake, wakoshwa na kasi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Kajubi aachia ngazi MCT ni baada ya miaka 15, Sungura amrithi, habari katika ukurasa wa 2. RC Malima afichua siri migogoro ya ardhi, asema wapo viongozi wanaonufaika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tume ya usuluhishi kufuata wafanyakazi ofisini, habari katika ukurasa wa 6. Mchengerwa na Masauni watekeleza agizo la Samia, habari katika ukurasa wa 2. Samia ng'ara ujenzi wa hospitali kusini ni utekelezaji wa ilani ya CCM kwa vitendo, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lakini mbele la gazeti Taifa Tanzania lenye habari iliyopewa kipaumbele, Majaliwa awatisha zigo la dawa za kulevya viongozi wa dini, awaambia waendelee kuishauri serikali kupinga biashara hiyo haramu, habari katika ukurasa wa 2. Watu 20,000 wang'atwa na mbwa ndani ya miezi 7. Dar es Salaam yaongoza ikifuatiwa na Dodoma, habari katika ukurasa wa 2. Wataalamu wa madini Uganda waja Tanzania kujifunza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TFS njooni na mkakati wa miti ya matunda, Mheshimiwa Kitandula, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Taifa Tanzania limeandikwa BAKWATA tuna imani kubwa na serikali, habari katika ukurasa wa 4. Mwalimu akamatwa kwa kudaiwa kuingiza vidole watoto, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi ashtuka awataja wa Kongo kambi ya Noga da. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo CAF ni Septemba 30, Yanga versus El Merreikh. Lakini pia gazeti hili limeandika Mastaa Simba wapewa dakika 30, Brazil asema boli litapigwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi mpya ya mwanamke inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. JKT Tanzania Kagera pata chimbika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sancho apewa makavu kazingua, habari katika ukurasa wa 12. AFCON 2027 Tanzania yajipanga, kitu kipya, muonekano wa uwanja mpya utakaojengwa jijini Arusha, habari katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika TPL leo ni Coastal Union versus Tabora United, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku.
Tanga. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Ndumbaro awatia moyo Singida Big Stars, bodi yazishukia Simba Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwakinyo Mnamibia leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Jay Melody ahidi makubwa, habari katika ukurasa wa 21. Mambo yameiva riadha taifa Moro, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga tunatinga hivi makundi CAF, Gamondi afunguka tiketi ya kucheza makundi imebebwa na habari katika ukurasa wa 23. Simba Sports Club kuimaliza Dynamo kibabe, habari katika ukurasa wa 23. Chelsea yajitosa kumwania Osimhen, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako some kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.